Unapoona hapo, huo ni mwezi. Leo ulipotoka ule mwezi ulikuwa upo full kabisa, ulikuwa upo yani round nzima unaonekana wote, lakini kwa sasa hivi ulipofikia ndio kama unavyoona umebaki kidogo, na muda sio mrefu hapo utakamilika, yani itakuwa ni kupatwa kwa mwezi, yani itakuwa umefunikwa wote. So tukio la kupatwa kwa mwezi kuanzia lilipoanza mpaka saa hizi ndio kilipofikia hapo. Ilianza mida ya saa 1 hivi na dakika kadhaa. Ni kitu fulani hivi interesting. Of course kama unapenda mambo ya anga, ni issue ambayo lazima utakuwa unaifuatilia. Lakini kuna watu wengine wanachukulia kiimani, watakuwa sasa hivi wanaomba, wanasali, wanapiga dua, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kulichukulia hili swala. Lakini ni issue fulani hivi interesting. Binafsi mimi sijawahi kuona kama ninavyoona leo, ndo mara ya kwanza. Hebu niambie wewe kama umefuatilia sasa hivi utakuwa unafanya nini? Mimi niko hapa kukurekodi hili tukio ili uweze kuliona baadaye hata ukiwa umetulia. So tunasubiria hapo, nasubiria ufike ujae na ufunikwe wote. Ukifunikwa wote utakuwa ni giza kabisa. Wanasema kwa Kiingereza wanasema blood moon. Utakuwa ni mwezi mwekundu, utakuwa tuoni tena huo mwanga, utakuwa unaonekana mwekundu kama, utakuwa mwekundu kama damu yani. Kile kisehemu ambacho tunaona imefunikwa chote kinakuwa chekundu, kwa hiyo utabaki giza, utakuwa umefunikwa. Then baadaye utaanza kuachia tena kidogo kidogo mpaka utarudi kuwa kama ulivyotoka leo. Yaani utarudi kuwa full moon. Yeah. Kwa hapo sasa hivi unaweza ukaona ile sehemu ya red moon ambayo umekuwa mwekundu. Jaribu nione kama utaweza kuona. Okay, kamera yangu imeshindwa kuona ile sehemu nyekundu ya mwezi, lakini naamini kama ulikuwa unafuatilia utakuwa umeweza kuona. Lakini nitajaribu kutafutia picha jinsi ambavyo unaonekana hivi sasa, na utakuwa unaona jinsi ambavyo mwezi unaonekana kwa sasa hivi. Unaonekana mwekundu kabisa. Kamera yangu haioni hivyo, lakini mimi kwa macho nikiangalia naona ile sehemu iliyofunikwa imekuwa nyekundu kabisa. Yeah. Kwa hiyo tunaelekea kupatwa kwa mwezi kabisa, ile jumla ambayo kwa Kiingereza tunasema ni total eclipse. Yeah, it is interesting kama unavyoona hapo. Tunaelekea mwishoni kabisa hapo, muda sio mrefu tutakuwa hatuuoni tena. Sijui hata kamera yangu kama itaweza kuuona, lakini naamini nitaweza kuona nitakachokiona chochote, na wewe utakuwa unaweza kukiona hapo kwenye kamera yako. Nitakuwekea hili tukio lote kuanzia sasa hivi mpaka muda ambapo litaisha. Litakuwa mwezi utatoka kwenye hiyo eclipse, utarudi kwa kawaida. Kumbuka huu ni mwezi ambao uko full kabisa. Ulipotoka ulikuwa umejaa, ilikuwa ni wanasema full moon, yani mwezi ulikuwa umejaa wote, full kabisa. Lakini kwa hivi sasa kama unavyoona ni umebaki kidogo sana, yani kipande kilichobaki ni kidogo, yani kama ule mwezi mchanga ukiwa ndo unatoka hivi, ndo namna unavyoonekana hivi sasa. Na ile sehemu nyingine iliyobaki yote inaonekana ni nyekundu kwenye kamera. Kwenye picha hii ambayo nakuonyesha unaweza usiione, lakini kama ungekuwa unaangalia moja kwa moja ungekuwa unaona jinsi ambavyo imekuwa, yani sehemu imekuwa ile iliyofunikwa imekuwa nyekundu kabisa. Yeah. So tuko hapa mpaka tuone inapokuwa full moon, alafu tuone baadaye utakaporudi kuwa kawaida. Okay, kama unavyoona ndio kipande cha mwisho kabisa kinamalizikia. Umebaki kidogo sana sana sana. Kwa hiyo muda wote kuanzia hivi sasa hapa tutakuwa tuna full eclipse. Tutakuwa tuna total eclipse. Utakuwa umepatwa mwezi wote umefunikwa. Yeah. Bado kidogo sana sana sana. Baki kidogo, yani kama ule mwezi mchanga basi ule ndo wa kwanza, ule unaotoka wa kwanza kabisa ndio ambao tunauona hivi sasa. Lakini kilichobaki ni kipande kidogo sana kabla tujapata total eclipse, ambapo tutakuwa probably kwa jinsi kamera yangu ilivyo utakuwa huwezi kuona, sijui itaonekanaje, lakini yeah, bado kidogo sana. Yeah, nimefanikiwa kupata Picha ambayo inaonyesha mwezi ulivyokuwa mwekundu kama unavyoweza kuona. Ngoja nijaribu kuzoom kidogo. Yeah. Kama unavyoweza kuona hapo, kile kipande kilichokuwa kimebaki na chenyewe kimepotea kidogo, kinachoonekana mwanga mwingi pale ndio kilichokuwa kimebakia. Na kwa hivi sasa tunaelekea kupata ile full eclipse. Nimefanikiwa kupata picha jinsi ambavyo ungeweza kuonekana. Yeah, so mwezi umekuwa mwekundu kabisa. Umekuwa mwekundu kabisa na inaelekea kuwa total eclipse. Total eclipse. Yeah, unakaribia kufunikwa wote kabisa. Yaani kimebaki kidogo sana. Na hapo kile kimwanga cheupe ambacho unakiona pembeni pale na chenyewe kitapotea muda si mrefu. Kwa hiyo shughuli itakuwa ndo hapo kupatwa kwa mwezi. Tukio zima hili nakuletea moja kwa moja. Ya, kama unapenda mambo ya anga, astronomy, mambo ya astrophysics, hivi ndo vitu vyenu sasa. Kwa nini inatokea? Yeah, by the way, kama una wazo lolote unafikiria, tuambie hapo kwenye comment nini ambacho unakifikiria. Je, hii tukio kama hili linakuwa linamaanisha nini kwako au kwenye utamaduni wenu mnakuwa mnalichukuliaje hili swala ya kupatwa kwa mwezi kama hivi? Kupatwa kwa mwezi. Umekuwa mwezi mwekundu kabisa kama unavyoweza kuona, total eclipse, umekuwa mwekundu. Yeah, niko hapa mpaka utakaporudi kuwa katika hali yake ambayo leo ulitoka, ambao ulikuwa unang'aa kabisa, ulikuwa kawaida kama tulivyozoea. So nafikiri sasa tunayo total eclipse, umefunikwa wote mwezi. Kama unavyoweza kuona hakuna sehemu iliyobaki tena. Ya, mwezi wote umekuwa umefunikwa, ni giza. Upande ule wa kwanza kabisa ambao unaweza kufunikwa ndio umekuwa giza kabisa. Kwa hiyo ndio ule total eclipse kwa tunasema sasa mwezi wote umefunikwa. Tusubiri utakuwaje baada ya hapo, lakini kwa hivi sasa mwezi wote umefunikwa, ni mweusi, total eclipse kabisa. Hatuwezi kuona mwanga wa mwezi tena. Sehemu kilichobaki kinachokiona kinang'aa ndio kilichokuwa cha mwisho kufunikwa. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kuona tena mwanga wa mwezi mpaka utakaporudi baada ya hii kupatwa kwa mwezi kuisha. Na sijajua tutaona utakapoanza kurudi utarudije. It is interesting to see. Tutaona tu, tuendelee kupeana muda hapa. Ulianza saa 1, sijajua utarudi saa ngapi. Sasa hivi ni mida kama ya saa 2 naelekea saa 3 kasoro. Yeah. Hatujajua itakuwaje, tuendelee kusubiri tuone. Lakini kwa sasa ndo mwezi umefunikwa wote. Hatuwezi kuona tena kitu. Naona tu hiyo rangi nyekundu iliyobaki, sehemu ya kivuli cha mwanga ambao tunasubiri mwezi urudi sasa. Yeah. So bado tupo kwenye mwezi umefunikwa wote na bado tunasubiria tuone kama itakuwaje. Sasa leo umefunikwa kabisa ilikuwa saa 2 kama na dakika 35. Sasa hivi imefika saa 3 kasoro dakika ngapi? Kasoro dakika 10. Kwa hiyo umefunikwa hivyo jumla kwa dakika kama 20. So hapa tusubiri tuone kwa muda uliobaki utafunikwa tena kwa dakika ngapi. Yeah. Endelea kusubiria mpaka utakapoachiliwa kwenye huo mtego uliodakwa leo. Yeah, haya. Tuendelee kusubiri. So muda umeendaenda, saa 3 tayari imefika, lakini jamaa bado hajaachiliwa, bado yupo kwenye kifungo chake. Anazidi kumsubiri tuone itakuwaje. Bado niko naye, bado niko naye. Nitakuletea tukio lote mpaka litakapofika mwisho. Yeah. So bado jamaa amefunikwa, na kwa ninavyoona sasa hivi giza limezidi, yani ile kivuli kimezidi kuwa kikubwa zaidi. Yani ukiangalia hivi kama una haraka unaweza hata usione kama mwezi upo, lakini Kwa sasa hivi bado umefunikwa, muda umeenda, inakaribia kama dakika 40 hivi sasa za tangu kufunikwa kabisa. Yeah, lakini hapa nilipo yanakubariki na muonekano wa huku chini. Yeah. Kule chini kabisa you can see jinsi ninavyoona mbele yangu. Yeah. Naangalia mwezi lakini pia naangalia na jiji kwa mbali kule. Yeah. Kule ni mjini. Mimi niko juu juu kidogo. Kama unaweza kuguess hapa nilipo ni wapi, jaribu. Mimi sitawaambia nipo wapi, lakini hicho ndo ninachokiona upande wa chini wa jiji. Ambaye anaweza kupatia niko wapi, ajaribu. Yeah. So hivyo ndo ninavyoona chini kule. Ni mbali kutoka hapa nilipo. Yeah, lakini naangalia mwezi huku napaona na mjini. Yep. So nataka ni uone tu ninapoona kule chini. Lakini huku juu bado jamaa amekamatwa, hajaachiliwa bado. Namtafuta. Yeah. Huku juu jamaa bado amekamatwa, hajaachiliwa, kwa hiyo mimi niko naye mpaka atakapoachiliwa. Nafikiri kuna kitu kimebadilika. Kuna kitu kimebadilika kwa sababu ukiuangalia sasa hivi ulivyokaa ule mwezi, hii sehemu ambayo kwa sasa unaiona inang'aa zaidi haikuwa hivyo mwanzoni. Ilikuwa ni sehemu, yani kile kivuli kikubwa kile kikali kimetoka upande wa chini kushoto kimeenda upande wa juu kushoto. Yani ukiangalia kwenye hii picha inavyoonekana, hapo unapokiona hicho kivuli kimetoka upande wa chini kimepanda juu. Sasa sijajua ndo itageuka mwanga utaanza kutokea upande huu ambao unang'aa sasa hivi au vipi, lakini hicho kivuli kimehama, kimetoka upande wa chini kimeenda upande wa juu, na huu upande wa juu kulia ndo ambapo palikuwa pa mwisho palikuwa panang'aa, lakini sasa hivi pamegeuka. Kile kisehemu kilichokuwa kinang'aa zaidi kimeshuka chini, alafu kile ambacho kilikuwa cha giza kimeenda upande wa juu. Sasa sijajua ndo itabadilika au mwanga utatokea huko. Ngoja tusubiri tuone, lakini it is interesting, bado tunaendelea kuangalia mwanga utakapoanza kutokea. Je, ni upande wa chini kushoto au ni upande wa chini kulia? Kwa sababu upande wa mwisho kung'aa ulikuwa ni upande wa juu kulia. Kwa hapa tunasubiri tuone, je, upande wa utakao anza kurudisha mwanga ni upande upi? Binafsi nitegemea utakuwa chini kushoto, lakini naona kama mwanga tena giza limeenda pale. Sasa sijajua utatokea upande mwingine huku ambako kunang'aa sana au vipi. Lakini kuna mabadiliko yametokea hapo kama nilivyokuelezea. Yeah, so bado tunasubiri tuone nini kitatokea hapo, lakini mimi nitakuletea hii event yote mpaka itakapofika mwisho. Yaani niko na huu mwezi. TMA walisema shughuli itaisha mida ya saa 5, na mimi niko hapa mpaka huo muda nitakapoona tukio hili linapoishia. Endelea kubaki na mimi. Yeah. Lakini pia kama ni mgeni kwenye channel yetu, tafadhali unaweza kusubscribe video hii ambayo unaiangalia sasa hivi. Ukilike ni support kubwa sana kwetu. Naomba like. Kama huja subscribe, tafadhali gusa alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Kuna maandishi meupe hapo yameandikwa subscribe, ili usikose video zetu. Tuna content za aina mbalimbali, tunapeana madini na stories. Yeah, zote ni sehemu ya nani. Kuna story unaweza ukaendelea kusikiliza zilizopo kwenye channel hii, lakini na vitu kama hivi pia tunaendelea kukuletea na vingine vipya. Na kama kuna kitu ambacho ungependa kukifahamu, unaweza kucomment, tutakuletea pia. Yeah, so Lakini kwa muda huu tupo na tukio hili hapa la mwezi. Yeah, pia unaweza ukatuambia kama nilivyokuambia hapo awali, je, tukio hili kwako wewe linamaanisha kitu gani? Kama ni kiimani, kidini, kikabila, kimila, au unaelewa nini kuhusu hili tukio la kupatwa kwa mwezi? Unaweza kutuambia hapo chini. Share na watu wengine pia waweze kujifunza. Maoni yote ni ya muhimu. So, hebu tuambie tukio hili kwako wewe lina maana gani? Yeah. Karibu sana. Maoni yako ni muhimu. Karibu sana, karibu sana. Tuko bado na tukio la kupatwa kwa mwezi. Tuko tunafuatilia mpaka tuone mwisho wa tukio lenyewe. Kama ni saa 5 kweli tutaona hiyo saa 5, lakini tunaona pia kuanzia hapa saa 3 hii mpaka mida ya saa 5 nini kitatokea, kutakuwa na mabadiliko gani kwenye ule muonekano mzima wa mwezi. Kwa hivi sasa tuko kwenye kupatwa kwa mwezi jumla kabisa. Kwa Kiingereza nasema total eclipse. Mwezi hauonekani, kinachoonekana ni hiyo rangi nyekundu unayoiona hapo. Lakini kama ukuwepo mwanzo, kwambia tukio hili mwezi ulipotoka leo ulikuwa ni mzima kabisa, ulikuwa unang'aa vizuri mweupe kama tulivyozoea, lakini baada ya muda ukaanza kufunikwa taratibu mpaka ulipofikia kama unavyoona hivi sasa. So shughuli nzima ilianza vizuri tu, lakini hivi sasa bwana mwezi mwanga wake hauangazi na tuko kusubiri hatima yake. Karibu sana. Kuna mabadiliko ambayo yameendelea kutokea kutoka kwenye mara ya mwisho tulipouangalia, na hivi sasa kile kivuli ambacho kilikuwa kimehamia upande wa juu kushoto, ukiangalia sasa hivi ni kama kipo juu kabisa, yani kama ungesema kwenye nyuzi 90 za ule mduara wa mwezi. Kile sehemu kinachong'aa mara ya mwisho wakati mwezi unafunikwa wote kilikuwa upande wa juu kulia, lakini hivi sasa unapoona kipo upande wa chini kabisa, kwa maana ya kinyume cha upande wa juu wa mwezi. Hapo unapoona kivuli cheusi kabisa cha mwezi kwenye hiyo duara, ndo palikuwa panang'aa mara ya mwisho, lakini hivi sasa ndio sehemu ambayo pana kivuli kikubwa tu cheusi. So niko hapa nafikiria inawezekana mwezi utarudia upande huu wa chini. Mwanga ule ambao tumeuzoea wa mwezi unawezekana ukarudia upande huu wa chini. Lakini mpaka sasa hivi mwanga unapoonekana unaanza kurudi sana ni upande wa chini kabisa, ambao sikutegemea kama utaweza kurudia hapa, lakini bado hujarudi. Kwa hiyo sijui, sina hakika. Lakini pale panapong'aa sana ni upande wa chini, tofauti na pale ambapo palikuwa pa mwisho kuwaka. Yeah, kama nilivyokuambia mimi nategemea mwanga utaanza kurudi upande wa chini kushoto, kwa sababu ndio ilikuwa sehemu ya kwanza kufunikwa. Lakini kwa jinsi picha hii ninavyoiona, na wasiwasi kama mwanga unaweza kurudia upande wa chini kushoto. Anyway, tuendelee kusubiri na tuone nini kitatokea. Mimi niko hapa na usubiri mpaka utakapofika mwisho, mpaka mwezi utakaporudi katika hali yake ya kawaida tuliyoizoea. It is interesting, na kama unapenda hivi vitu basi naamini bado utakuwa uko pamoja na mimi. Yeah, ya tuendelee kuona nini kitatokea. Yeah. And by the way, kuna nyota moja ambayo iko pembeni ya mwezi pale, kwenye kamera huwezi kuiona, lakini iko upande wa chini kidogo, kwa maana ya pale panapong'aa chini yake kidogo. Kuna nyota moja iko pale, tofauti na nyota nyingine ambazo zinang'aa mwanga wa, tuseme mwanga mweupe kama tulivyozoea. Yenyewe pale inang'aa mwanga ambao ni mwekundu. Kuna nyota moja inang'aa sana unaiona kwa chini hapo ya mwezi, lakini kuna nyota nyingine ipo katikati yake hapo, yenyewe inang'aa sana kwa mwanga mwekundu. Sasa sijajua kwa nini, kama kuna uhusiano wote kati ya hilo tukio la kupatwa kwa mwezi na hiyo nyota kung'aa mwanga mwekundu badala ya mwanga wa kijani. Iko pembeni yake kidogo tu, yani pembeni tu kidogo upande wa chini. Najua huwezi kuiona kwenye picha hii, lakini ninapokusimulia ndivyo ninavyoiona, inawaka mwanga mwekundu. Sijui ni kwa nini, lakini ndio moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha, kimenifanya pia nikafikiria kwa nini imekuwa hiyo. Yeah, naona kama mwanga unarudi kwa kasi wa mwezi. Pia tuone mwanga utakapoanzia kurudia. Je, tuendelee kusubiri. Endelea kubaki na sisi.
Okay. Tuko na mwezi bado tunazidi kuangalia, bado tunazidi kuliangalia tukio la kupatwa kwa mwezi, na kwa hivi sasa kwa ninavyoona nafikiri muda wowote kuanzia sasa mwanga ule wa kawaida tuliozoea wa mwezi utaanza kutokea, kwa sababu nikiangalia ile sehemu ya chini ambayo ilikuwa imeanza kung'aa hivi sasa inaanza kuonekana kama mwezi ule mchanga kabisa ambao ndo unaanza kutokea. Unaweza kuiona hii picha ilivyo. Hiyo sehemu unaona inayong'aa sana nyeupe chini ndio sehemu ambayo naamini mwanga utaanza kutokea. Ile giza limehamia upande wa juu kabisa. Hivi sasa ukiangalia ni nyuzi kama 90 hivi kama nilivyokuambia. Kwa hiyo mwanga mwingi upo sehemu ya chini ya mwezi, na kwa mbali kabisa unaweza kuona kwamba ndio sehemu ambayo inazidi kung'aa. Ina maana tutegemea kwamba mwanga ule tuliozoea wa kawaida wa mwezi utaanza kutokea. Na sasa ile total eclipse, kupatwa kwa mwezi kwa jumla kabisa, kwa maana ya mwezi wote kufunikwa, kunaelekea kuisha. Na hivi sasa kama unavyoona mwanga wa mwezi wa kawaida unaanza kurudi kuanzia sehemu ya chini kabisa ya mwezi kama tulivyozoea. Kwa hiyo na nilitegemea itakuwa upande wa kushoto, kwa sababu sehemu ambayo ilianza kufunikwa ilikuwa ni sehemu ya kushoto. Yes, kwa maana ya upande wa kushoto lakini chini, upande wa kushoto lakini chini. Lakini hivi sasa sehemu ambayo inaanza kurudisha mwanga sio sehemu ya kushoto kabisa, ni sehemu ya chini kabisa, tena imeenda upande kama inataka kwenda upande wa kulia hivi. Sijajua kama kuna mtaalamu ambaye anaelewa kwa nini hicho kitu kimetokea, ataweza akatusaidia. Ila wakati mwezi unaanza kufunikwa, sehemu ambayo ilikuwa imeanza kufunikwa ilikuwa ni upande wa kushoto chini, pembeni kidogo upande wa kushoto wa pale ilipotokea. Yaani kama pale unapoona panang'aa sana, upande wa kushoto ndo ambako kulianza kufunikwa. Lakini kwa mwezi unapoanza kurudi, basi umeanza kurudi upande wa chini. Sijajua ni kwa nini, lakini kama kuna mtu anafahamu basi anaweza akatusaidia. Lakini kwa hivi sasa bwana mwezi unaanza kurudi kama tulivyozoea. Tukio zima la kupata kwa mwezi linaanza kuisha. Mwezi unaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Na mimi niko na wewe hapa kuhakikisha kwamba unalishuhudia tukio lote hili mpaka litakapoisha. Hivi sasa tunaanza kuona mwanga wa kawaida wa mwezi. Kipande cha chini kabisa, upande wa chini unapoona weupe, kimeshatoka kipande kinachong'aa kabisa. Ina maana ule mwanga wa kawaida wa mwezi tunaanza kushuhudia. Ile miale ya mwezi ambayo tumeizoea imeanza kutoka. Unavyoona hapo hivi sasa utaona kama ni mwezi kama kawaida, lakini kwa macho tunavyoona hapa hivi sasa mwezi bado hujaonekana, ila ni miale tu inaonekana kwa mbali. Lakini kwenye picha utaona kama ni mwezi mzima umeshaanza kurudi, lakini bado utakapotokea mwezi mzima pia nitakujulisha. Ila kwa hivi sasa bado tupo kwenye tunashuhudia miale ya mwezi kwa mbali kabisa ikianza kutokea. Na ndo kama unavyoona mwezi upande wa juu bado ni giza, lakini upande wa chini wa mwezi kama unaenda kulia chini kidogo ndo ambao umeanza kurudisha mwanga, kinyume kabisa na namna ambavyo mwezi ulianza kufunikwa. So tusubiri tuone tunaelekea wapi, lakini mimi niko na wewe kuhakikisha kwamba tukio lote hili unalishuhudia bila kupitwa kabisa. Endelea kuwa pamoja na sisi, tafadhali like video hii kama bado huja like, na kama bado huja subscribe tafadhali gusa alama ya subscribe. Kitu kidogo lakini kinatusaidia sana. Yep. Yeah, kama unavyoona bwana mwezi unazidi kurudi taratibu namna hiyo. Kisehemu kikubwa sasa cha mwezi kimeanza kuonekana, sio tu mwanga, lakini kwa ujumla kabisa mwezi umeanza kurudi. Ile sehemu iliyokuwa imefunikwa imeanza kuachiliwa, na sasa mwezi ambao tumeuzoea unaanza kurudi. Na pembeni yake hivi kuna kama mchoro wa mwanga fulani hivi unatokea. It is interesting kuona, lakini kitu ambacho bado najiuliza ni kwamba kwa nini wakati huu mwezi unaanza kufunikwa, ulianza kufunikwa upande wa kushoto, lakini hivi sasa ulivyorudi umeanza kurudi kutokea chini kabisa. Sijajua ni kwa nini, kama kuna mtu ana majibu ya hichi kitu anaweza akatusaidia, ila Mwezi kama mwezi unaanza kurudi taratibu namna hiyo, unaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Tukio zima la kupatwa kwa mwezi linaelekea mwishoni, yeah? Namna hiyo, yeah. So tutaendelea kuangalia mpaka mwezi utakaporudi wote. Tutaona utakavyoenda, utakapofika nusu mpaka utakaporudi kuwa full moon kama tulivyokuwa umetoka leo kwa mara ya kwanza jioni, kwa sababu hata siku ya jana mwezi haukuwa full moon, ulikuwa haujatoka wote, ulikuwa bado uko nusu, kuna kipande kamebaki. Ila siku ya leo umetoka full moon, lakini pia ndo tukio la kupatwa kwa mwezi na lenyewe limetokea. So tuko tunaendelea kuangalia itakavyoishia, lakini hivi sasa kama nilivyokuambia, basi mwezi umeanza kurudi kama tulivyouzoea, yaani ile full moon inaanza kurudi, na muda si mrefu naamini haitazidi sana nusu, mwezi utakuwa umerudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu tukio lilianza saa 1 kama dakika ngapi hivi, kama dakika 20 25 la kuanza kufunikwa, na mpaka kufikia saa 2 na dakika kwenda 20 30 na basi mwezi ulikuwa umeshafunikwa wote. Kwa hiyo kwa hivi sasa nategemea kwamba hautakaa muda mrefu, haitazidi lisali moja labda na nusu kukuta kwamba mwezi wote umeshaachiliwa kurudi katika hali yake ya kawaida. Na mimi niko hapa kuhakikisha kwamba haulimisi hili tukio mpaka mwisho, mpaka mwezi utakaporudi katika hali yake ya kawaida. Endelea kubaki na sisi. Haya, tunaendelea. Kama unavyoona mwezi unakaribia kabisa kurudi nusu, yaani nusu ya kile kisehemu kilichokuwa kimefunikwa, kiduara kinakaribia kuondoka, giza lile nusu linakaribia kuisha. Na hivi sasa ukiangalia utaona kwamba karibia nusu ya mwezi inarudi, inakaribia kurudi yote, na muda sio mrefu itakuwa ni nusu mwezi, nusu mwezi ambao tumeuzoea kuuona ndo utakuwa unarudi. Hivi sasa bado kile kipande cha chini kinaendelea kufunulika taratibu, kivuli kinaendelea kuondoka na mwezi unarudi katika hali yake ya kawaida. Tuko kwenye tukio zima la kupatwa kwa mwezi na tunahakikisha kwamba hatulali mpaka tutakapoona mwezi ukirudi katika hali yake ya kawaida, kutoka kwenye kufunikwa jumla kabisa mpaka utakaporudi katika hali yake ya kawaida. Na hivi sasa kama unaweza kuona umefika nusu, unarudi taratibu namna hiyo na umefika nusu. Muda sio mrefu, haijachukua muda mrefu kufika hapo ulipofika. Kwa hiyo naamini muda sio mrefu hapa tutakuwa tuna mwezi ambao umetimia, yani kile kivuli cha giza lilokuwa limefunika ambao unaweza kuona ni nusu, kilichobaki kitaondoka na tutakuwa na mwezi full ambao umetimia kama tulivyozoea. Na nipende kuambia kwamba tulianza mwanzoni kabisa tukiwa tunamalizia kipande cha mwisho ambacho kwa hakijafunikwa tangu mwezi ulipotoka mzima mpaka hivi sasa, na ulipofikia kimebaki kipande nusu ambacho kinarudi katika hali yake ya kawaida cha huu mwezi ambao unamulika sayari yetu. Sayari nyingine zina miezi mingi, sisi tuna mwezi mmoja tu kwenye mfumo wetu wa solar system ambao tunauishi. Dunia ina mwezi mmoja, lakini zipo sayari zenye mwezi zaidi ya mmoja. Na leo ni tukio la kipekee la kupatwa kwa mwezi ambalo ni tukio ambalo linatokea lakini sio mara nyingi, na likitokea basi ndo kama hivi tunakuwa tunaangalia, tunaona moja kati ya maajabu ya anga ya kupatwa kwa mwezi. Naam, basi endelea kubaki na sisi. Tafadhali kama huja like video hii, endelea ku like, endelea ku subscribe, endelea kuacha comment yako, nini ambacho unakifikiria unapotazama tukio kama hili. Comment yako ni muhimu sana, like yako ni muhimu na subscribe yako ni muhimu. Vyote vinako pamoja vinatusaidia channel yetu iendelee kupiga hatua. Hicho ndo ambacho unaweza kutusaidia. Kitu kidogo lakini kina msaada mkubwa sana. Tafadhali endelea kuwa nasi mpaka tumalize. Tutakapomaliza tukio hili basi ndo tutaondoka. Hivi sasa tunakaribia kufika nusu ya mwezi, half moon, lakini muda sio mrefu naamini tutarudi katika mwezi tuliouzoea. Alright. Ndugu zangu, kama mnavyoona hivi sasa Kiasi kidogo tu cha mwezi ndio kimebaki, ni kama robo tatu ya mwezi imeshatokea, imesharudi katika hali yake ya kawaida. Haujatokea nusu, yani ile nusu katikati kama tulivyozoea ikiwa kwenye kipindi chake cha kawaida ambao unakuwa unatoka, unarudi, unatoka, unarudi kuanzia ulikuwa mwezi mchanga mpaka unapokuja kwa full moon, hakujatokea kipande kama hicho nusu. Kwa hiyo kama unavyoona hivyo ndio ulivyokuwa umetoka hivyo hivyo kuanzia mwanzoni mpaka hivi sasa. Lakini ukizidi kuangalia hapo utagundua kwamba sehemu ndogo tu ndio imebaki, yani kama robo tatu ya mwezi tayari imesharudi katika hali yake ya kawaida, na tukio la kupatwa kwa mwezi linakuwa linaishia namna hiyo. Kipande kilichobaki ngoja nifanye namna kama tutaweza kukiona, lakini kwa hivi sasa sehemu kubwa ya mwezi ni ile inayong'aa ambayo tumeizoea ndio ambayo imerudi. Ile sehemu iliyokuwa imekuwa giza nyekundu, iliyokuwa imekuwa blood moon wanavyosema wenyewe Waingereza, ile sehemu imeondoka na mwanga wa kawaida wa mwezi unarudi, na bado kidogo tu tutarudi katika mwezi ambao tumeuzoea katika hali ya kawaida ya mwezi, kwa maana ya kupatwa kwa mwezi tukio lake litakuwa limeisha, na mimi niko na wewe kuhakikisha kwamba tukio hili unalipata mpaka litakapoishia. Ngoja tufanye namna tuone kama utaweza kuiona ile sehemu ya mwezi ambayo imebakia. Ngoja, ngoja, ngoja. Okay, kama unavyoweza kuona hapo, nimejaribu kutafuta namna ya kuweza uweze kuiona ile sehemu ya kidogo iliyobaki. Kama unavyoweza kuona hapo, kipande kilichobaki cha juu ambacho haking'ai ndo sehemu kilichobakia ambacho hakijarudi katika hali yake ya kawaida, lakini mwezi kama mwezi tulivyozoea basi umesharudi katika hali yake ya kawaida. Bado kipande kidogo sana, kama kipande kirobo hivi ndo kimebaki, na muda si mrefu hapa nafikiri naelekea mida ya saa 5 kamili ya naelekea mida ya saa 5 ambako naamini haitafika saa 5:30 likiwa tukio hili bado halijakamilika. Hivi sasa ni kipande kidogo hicho unachokiona kilichobaki hapo ndo ambacho tunakisubiria kiweze kuondoka kwenye kile kivuli na mwezi urudi kuwa full moon. Kama unavyoweza kuona basi kipande kidogo ndo kimebaki, na sisi tunakisubiria, hatuondoki mpaka kipande hichi ambapo kimebaki kitakaporudi katika hali yake ya kawaida. Yeah. Usiondoke, usiondoke, bado tuna kipindi cha kumalizia hapa. Yeah. Bado kipande kidogo kabisa, yani kimebaki kidogo. Baki kidogo sana mwezi uweze kurudi katika hali yake, lakini nimeondoa mwanga mwingi kwenye hii picha ili uweze kuona jinsi ambavyo mwezi unaonekana na muonekano wa moja kwa moja. Ukiangalia kwa karibu hapo utagundua kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo kwa macho ya haraka haraka ya kawaida huwezi kuviona, lakini tukipiga picha ya namna hii tunaweza tukazoom halafu tukaangalia tukaona zile details. Wanasema kuna zile sehemu za crater za kwenye mwezi ambazo kuli kama mashimo mashimo yale yanaonekana. Inawezekana hata wale ambao walivyoenda kwenye mwezi kutembea, basi moja kati ya maeneo ndio maeneo ambao waliyafikia. Lakini shughuli yetu inakaribia kuisha. Ya, mwezi unakaribia kurudi katika hali yake ya kawaida. Nimeondoa mwanga mwingi ili uweze kuona. Ya, uweze kuona. Lakini nitarudisha mwanga ili uweze kuona sehemu kipande kidogo sana kilichobakia, yani kipande kidogo mno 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 kilichobakia ambacho kwenye picha unaweza usikione kwa sababu nilivyoitengeneza, lakini nitaweka picha ambayo utaweza kuona kile kipande kidogo kilichobaki. Ni kidogo sana sana sana, ni kidogo sana. Na basi tunaelekea kabisa mwishoni mwishoni, na muda si mrefu tutakuwa na mwezi uliotimia kwa maana ya full moon. Ya, utarudi katika hali yake ya kawaida. Tuko hapa tunamalizia, usiondoke. Basi kama unavyoweza kuona kipande hicho hapo ndo kilichobakia. Kwenye ile picha ya mwanzo umeona kama kilikuwa kisehemu kikubwa, lakini hapo unaweza ukaona kwamba kipande kilichobaki ni kidogo sana, ni kidogo mno. Na muda si mchache, nafikiri haitazidi dakika 10, dakika 10 basi shughuli hii itakuwa event hii, tukio hili la kupatwa kwa mwezi litakuwa linaelekea mwishoni kabisa, na shughuli itakuwa imeisha. Mwezi tuliozoea utarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini ni kitu ambacho ni kizuri, tumefurahi, tumeona kitu ambacho hakionekani mara kwa mara, lakini kinafurahisha. Mimi nimefurahi binafsi, na mimi na wewe mtazamaji umefurahi kwenye tukio hili ambalo tumekuwa tukiliangalia tangu mida ya saa 1 mpaka hivi sasa ni saa 5. Ya, muda umeenda, tumetumia muda mwingi, lakini naamini umefurahi na ulichokiona umefurahia. Endelea kutuambia una mawazo gani kwenye comment. Pia video hii like, usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki waweze kuona na ambacho wengine Kwa hawajakiona wengine, inawezekana wengine sababu wameshalala, lakini tukio hili sisi tumebaki ili tuweze kuhakikisha kwamba wanaliona. So sehemu iliyobakia ya mwezi kidogo kama unavyoiona inaendelea kurudi, na mimi niko hapa kuhakikisha kwamba utaiona yote. Muda sio mrefu tunamaliza tukio hili, tunaondoka hapa, tunaenda kupumzika sasa. Yeah. Basi tuendelee kumalizia tukio hili dogo lililobaki. Yeah, tuendelee kumalizia. Yes, kama unataka kuziona tena zile details tulizokuwa tunazisema, yale kama mashimo mashimo, sehemu ambazo zipo kwenye mwezi, mabonde, kuna crater, kuna vitu ambavyo ni interesting sana. Ukiangalia kwa karibu unaweza kugundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo hatuvioni kwa macho ya kawaida, lakini vipo pale mwezini. Na vinafanya nini, vilitokeaje? Hizo ni story nyingine. Kama unazitaka kuzifahamu, niambie kwenye comment. Mimi niko tayari kukutafutia na kukuandalia stories zinazohusiana na huu mwezi. Huu mwezi huu una story nyingi za ajabu sana. Kama hujawahi kuzisikia, subscribe, kwa sababu kuna siku hapa tutakuja nazo story za huu mwezi. Huu mwezi una story nyingi sana ambazo kama ni kweli au ni uongo, basi inakuwa ni juu yako wewe mwenyewe kuamua kama ni kweli au ni uongo. Lakini hii kitu bwana, huu mwezi una story za ajabu sana. Yaani story nyingine hata ukizisikia huwezi ukaziamini, lakini zipo. Kuna story za ajabu sana kuhusiana na sisi wenyewe binadamu kule kwenye mwezi. Kuna story pia za viumbe ambao inasemekana wapo kule. Kuna story moja ambayo inasema kwamba mwezi ndani hauna kitu, yani ni kama pulizo lile baluni, kwamba ni kama tu nje ndo kama mpira, yani ndani hakuna kitu. Lakini pia ipo story ya sehemu ambayo haifikiwi na jua kwenye mwezi. Ya, kuna upande ambao jua halipigi kabisa kwenye ule mwezi. Kati ya hivi sehemu unavyoviona vyenye vivuli vivuli, kuna sehemu ambayo mwezi basi haifikiwi na jua, nayo kuna simulizi yake, kuna story zake. Ya, hichi kitu, huu mwezi bwana tunauona kila siku, lakini story zake ni za ajabu sana. Yaani ukifuatilia ukazisikia utashangaa kwa nini hizo story zinatokea. Ya, basi kitu kingine ambacho cha muhimu unatakiwa ukijue ni kwamba mwezi kama mwezi unapokuwa unazunguka, unapozunguka dunia, kwa sababu tunajua dunia inazunguka jua, ya, inazunguka jua, lakini pia dunia inajizungusha yenyewe kwenye muhimili wake. Kwa hiyo dunia inalizunguka jua huku inajizungusha, lakini tofauti na mwezi, mwezi wenyewe unaizunguka dunia tu, lakini mwezi haujizungushi. Ina maana sehemu pekee ya mwezi ambayo inapata jua ndio hiyo hiyo inayopata jua kila siku. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo haifikii na mwanga. Basi hiyo sehemu hiyo ambayo kunaaminika kuna giza sana na mwanga wa jua haujawahi kufika, hiyo sehemu nayo ina story yake. Kuna story maridhawa kabisa ya kufurahisha ambayo ipo kwenye sehemu ambayo haifikii na jua kwenye mwezi. Ni kama unatamani kuisikia, niambie hapo kwenye comment, nitaitengeneza hiyo story na itakufikia moja kwa moja hapa hapa kwenye channel yetu ya Zinat Digital. Basi endelea kufuatilia, story zipo nyingi sana kuhusiana na mwezi. Ya, hapo mwanzo pia nilikwambia mwezi, sayari yetu ya dunia ina mwezi mmoja, lakini kuna sayari zingine kwenye hii solar system yetu ya sayari 8, sijui tuseme 8, ya kwa sababu moja iliondolewa kwenye listi ya sayari kwa sababu ilikuwa na sifa ambayo sio sifa ya sayari zingine. Kwa hiyo kuna sayari zingine ambazo zina miezi mingi, kuna sayari zina miezi mpaka 9, ya. Kuna sayari zina miezi miwili, kuna sayari zina miezi mingapi, ila sayari yetu ina mwezi mmoja. Kwa hiyo it is interesting kuona kwamba mwezi wenyewe haujizungushi wenyewe, pamoja na kwamba unazunguka dunia, lakini haujizungushi wenyewe. Na leo tuko kushuhudia tukio la kipekee kabisa, kupatwa kwa mwezi. Ni tukio ambalo halitokei mara nyingi, na kama unavyoona basi tunaelekea elekea mwishoni. Mwezi unakaribia kurudi kama tulivyozoea. Yeah, bado kidogo sana. Basi kama unavyoweza kuona, kipande hicho ambacho kimebaki ni kidogo sana kiasi kwamba hata kwenye picha hapo unaweza ukapata shida kukiona. Lakini ukiangalia huo mzunguko wa mwezi utagundua kabisa kwamba kuna kipande ambacho kimemisi, ndio kinakaribia kurudi hicho. Kwa hiyo kile kivuli kilichokuwa kimefunika mwezi tangu tulipoanza kuangalia tukio hili la kupatwa kwa mwezi mpaka hivi sasa ndio kinakaribia kumalizikia. Kile kivuli kinaondoka taratibu namna hiyo, na kisehemu kidogo kilichobaki cha mwezi ndo hicho kinarudi katika hali yake ya kawaida. Ina maana ndani ya dakika 10 hapa, 5 10, basi mwezi utakuwa umerudi kuwa full moon, utakuwa umerudi kuwa mwezi mzima kama ulivyotoka siku hii ya leo. Basi tunaendelea kusubiria hapa, na mwishoni kabisa tutaona mwezi ukiwa full. Na kukupa tu picha jinsi ilivyokuwa, Hivi sasa hapa ninapoongea na wewe ya mwezi unakaribia kufika usawa wa kichwa changu, yani na hapa nauangalia nikiwa nauangalia juu ya utosi, yani juu kabisa hapa. Lakini tangu ulipotoka ulikuwa usawa wa chini, tulikuwa tunauangalia usawa wa kama yani usawa wa ardhi, usawa wa chini kabisa, tulikuwa tunaangalia mwezi kwa chini kabisa. Lakini hivi sasa mwezi ulipofika ni unakaribia na utosi kabisa, na nimetumia muda mrefu kuangalia hapa kiasi kwamba nimeshaanza kupata maumivu ya shingo kwa sababu nimeangalia juu muda mrefu sana. Lakini yote ni kuhakikisha kwamba tukio hili halikupiti na unaendelea kuliona moja kwa moja ya kupitia Zinat Digital. Basi tunaendelea kusubiria kipande kile kilichobaki pale kimalizikie, na bila shaka tutakipata na tukio letu litaweza kuhitimika vizuri kabisa. Basi usiondoke, tumalizie. Basi hivi sasa kwenye picha hapo sijui kama unaweza kuona vizuri, lakini tayari mwezi umesharudi kama tulivyouzoea. Mwezi umesharudi wote na tukio la kupatwa kwa mwezi limekamilika. Ina maana mwezi sasa umerudi katika hali yake tuliyozoea, na basi tukio ndo limekamilika namna hiyo. Inabidi nifanye namna hapo uweze kuona picha nzima, lakini naamini unaweza kuona kwamba kile kivuli kilichokuwa kimetokea pale basi kimeondoka rasmi. Ngoja niachilie mwanga kidogo uweze kuona kwamba mwezi wote hivi sasa umerudi. Ya kile kipande kilichokuwa kimebaki sasa kimetimia, na shughuli nzima ya kupatwa kwa mwezi basi imekamilika namna hiyo. Naamini umefurahia tukio. Ya hivi sasa ni muda ambao sasa tunarudi katika hali yetu ya kawaida. Ni tukio la kihistoria, naamini umefurahi, naamini umeenjoy. Basi kikubwa usiondoke kwenye video hii kama hujasubscribe tafadhali, lakini pia like yako ni ya muhimu sana kufanya kwamba channel yetu iendelee kupiga hatua. Pia comment yako ni muhimu.